Kama utakuwa ulikutana na ile video ambayo inamuonesha msanii Rich Mavoko akiperform sehemu fulani hivi ambayo hatujazoea wasanii wakiperform sana sana. Mara nyingi kama unafuatilia, wamekuwa siku hizi wasanii wakiperform kidigitali, yani stage kubwa, sound kubwa, alafu mashabiki wanakuwa wamekaa kwa namna fulani hivi, wanaziita show fulani hivi. Sasa watu wengi wakawa wanamcheka sana Rich Mavoko wakidai ya kwamba kama kafulia hivi mpaka anaweza kufanya show sehemu ambazo hazieleweki, show ambazo hazina maokoto na vitu vya namna hiyo. Lakini kiuhalisia ni kwamba zile ni baadhi ya show ambazo zinaitwaga chaka tu chaka na zinafanywa na baadhi ya wasanii wengi tu ambao haswa wale wa hip hop ambao wamekuwa wakisafiri mikoani, wanaenda wanapiga zile show na wanapata maokoto yao vizuri, wakija mjini wanakuwa wako sawa. Sasa kitendo hiko ambacho kimempelekea watu kuanzisha mijadala tofauti tofauti huko mitandaoni, na mpaka kutamani kusikia kutoka kwa Rich Mavoko mwenyewe akisema ilikuwaje kuhusiana na ile show, ama alikuwa na shoot video ama nini. Huyu hapa ninakutanisha naye sasa hivi ni Tin White, mwigizaji wa filamu huyu, anacheza sana haswa kwenye video zile ama filamu zile za vichekesho, haswa zile fupi fupi ambazo zimekuwa zikitrendi sana. Na yeye kaambatana hapa na Mkojani. Huyu Tin White na Rich Mavoko wana undugu fulani hivi, yani ni jamaa ambao wana undugu. Na ukiangalia hapa kwenye hii video utamwona Tin White pamoja na Rich Mavoko akiwa kwenye gari wakiwa wanatoka kupiga hizo show za chaka tu chaka. Unajua ilikuwaje? Kuna mengi yameendelea huko of course, lakini maneno ya Tin White yanaonyesha kwamba mnachukulia poa, lakini mshikaji kaokota hela nyingi sana. Yaani hajapata kitu kidogo. Yaani kama ni hela basi Rich Mavoko anacho kibunda cha kutosha, na wakatuonesha video ya kibegi ambacho wanadai kina hela nyingi mpaka akifungi. Mimi ni nani bana niongee sana, nikaribishe kutazama hii hapa video ikimuonesha Tin White pamoja na Rich Mavoko wakizungumzia ile video ambayo ilimuonyesha Rich Mavoko akiperform mazingira ambayo watu wengi wameadisi sana kama sio mazingira sahihi sana kwa msanii.
Bwana, kutana na mapromota wa Chaka tu Chaka.
Ndio.
Bwana, promota namba 1 ni Tin White hapa, namba 2 tuko na bwana Mkojani.
Kabisa kabisa.
Sisi ndo tumemchukua msanii tukampeleka Bariadi, Simiyu, Sengerema, Mwakitoli.
Bariadi, Mwakitolio,
Mwakitoli kuna sehemu nyingine na Mwasumpwe.
Masumbwe,
Yaani kuna majina mengine huko huwezi kufika msanii, lakini kuna mashabiki. Na unapata maokoto yako. Msanii kapata maokoto bwana ya kutosha mpaka anatuvimbia sasa hivi. Umeelewa bwana?
Oa, ili begi alifungi wewe hapa.
Begi alifungi kwa hela.
Wewe onesha. Onesha kidogo.
Wewe kaimbe, tutaenda kuimba huko.
Haya mwana. Alifungi mwanangu begi. Unaweza ukajua masiala.
Kweli bwana.